Aziz, kijana wa William Samoei Ruto. Na mimi nasema sisi kama watu wa Northeastern, sisi si wa kabila, na kama Duale kama amekosea na ni kiongozi wa Northeastern, na kama Wakenya wameona uko na mali mingi na watu wa Northeastern wanahangaika, na si Duale peke yake, mpaka governor ule wa nini Ali Roba na wengine. Tafadhali Mr. President William Samoei Ruto, hao watu wawajibike, na sisi tuwezi kuwa nyuma ya kiongozi afanyi kazi. Hatuna ukabila, kama hao wanafanya wafanye. Kitu ya pili ile tunasema sisi tukisema two term, nimesikia wenzetu wengine hapo wanasema sisi tunasema two term. Sisi tunasema two term sababu ya kitu moja. Ukiangalia jana Mr. President alisaidia vijana wakapata 2.5 million. Sasa mi nataka kurudisha watu nyuma. Unajua Kenya tunasahau sana. Mi nashangaa hata mtu anasema one term na ni kijana. Sababu ya nini? Wewe unakumbuka vizuri hapo nyuma kama ulikuwa hapa Nairobi, kuna vijana walikuwa wanacheza tukiwa wadogo, walikuwa wanacheza maisa, walikuwa wanacheza ball. Sasa hao vijana wengi walicheza mpira mpaka wakaona mpira iwalipi. Hata wakitaka kuoa, hata wasichana wakitongozwa na footballer wanakataa, sababu footballer hana kakitu, anachukiwa. Sasa hao mafootballer wa Nairobi tunawajua wengi walienda kwa nini? Walienda kwa drugs, wengine wakakuwa wazimu wakaenda Mathare, na wengine walikula bullet. Walikula bullet. Turudi pia tukumbuke vizuri, watu wakipatiwa mabonus na ile serikali ingine, mtoto wa ghetto, vijana wa ghetto walikuwa wanabet wakiongojea watu wakikula bonus ya pesa, hao walikuwa wanangojea bonus ya jackpot. Ile ni ngumu kupatikana, eh? Ni ngumu kupatikana. Unajua, tuambiane ukweli. Sasa na wasichana wetu, Mr. President, kama Mr. President William Samoei Ruto anaweza ona hii video, tafadhali William Samoei Ruto, ukifanya SHA, ukijenga nini, ukijenga manyumba za affordable houses na ukijenga barabara, mi nasema kama Mungu ametupatia sauti, tutaongelelea watu wetu. Mr. President, ukifanya maendeleo, kumbuka ghetto, kumbuka watu wa ghetto. Wale wa viongozi wengine wajaienda ghetto, watu wa ghetto wanaumia. Watu wa ghetto sana sana, ukiangalia ghetto, ghetto hakuna shamba ati watalima, ati watatoa ati matunda ndani ya ghetto. Ghetto hakuna ati lake watatoa samaki. Ghetto hawana kazi. Watoto wa ghetto hata ukiona si pia ni ati wanaongea, wengine ni si wangetaka kuwa hivyo. Watoto wa ghetto wanahangaika. Ukiangalia wasichana wao, wasichana wanaenda kuteka kwa barabara, si kutaka kwao. Hakuna mtu, hakuna serikali imekumbuka watu wa ghetto. Ile kitu wanawakulisha wa vijana wanakaa wanakosa kazi ghetto. Unapata mama kijana anaangalia mama yake anahangaika, kijana amemaliza shule hana kazi. Kijana inabidi sasa anaona mama yake anahangaika na hakuna njia nyingine ya kumsaidia, anaenda anaingia kwa barabara, anaingia kwa crime. Akiingia kwa crime, hiyo serikali kitu inampatia ni nini? Inampatia risasi. Ikimpatia risasi, kitu mama yake akiona ule kijana hope yake amekufa, mama anakuwa wazimu, yani society inaisha. Ndio tunasema tafadhali Mr. President, ukitembea tafadhali kumbuka ghetto. Ukikumbuka ghetto utakuwa umekumbuka watu wa kawaida. Na tafadhali ile kitu moja mimi nataka kusema, narudi kwa viongozi wa Northeastern. Viongozi wa Northeastern, Wakenya wote wanaona, kila mtu anasema Northeastern ndio palipo iko na shida, Northeastern ndio palipo watu wanalala na njaa. Na mimi mwenyewe nataka kuambia viongozi wengine, Mr. Ali Ibrahim Roba kutoka Mandera, mimi kama kijana nimeenda Mandera kupiga kura 2027, 2022, na nimesimama hapa kukuambia ukweli. Hiyo mambo ya watu wanaenda Mandera, wanaenda Mandera, wanachukua watu Nairobi, wanaenda mnakata kura, mnaenda mnapigia nini? Mnaenda mnapigia magavana huko. Alafu baadaye saa hii wanakuja Nairobi wanajenga manyumba na watu wanahangaika huko Mandera, watu wanalala na njaa. Hiyo maneno tunafaa tuishe. Na watu wa Mandera saa hii ni right time muangalie. Saa hii serikali tuko nayo, government ni government ya kufanya kazi. Na tukiangalia lazima 2027 tukisema William Samoei Ruto atarudi na ni rais wetu wa maana. Lakini tukirudisha William Samoei Ruto, tusisahau watu wa Mandera, tusisahau vile Ali Roba alitufanya, Tusisahau Ali Roba vile alikuwa anasimamisha ma MCA kando na ile 2022 watu wana, ma MCA wakisimama ati UDM imechukua Mandera MCA wote. Ma MCA wote wale wazuri, hakuna ule mtu aliingia. Governor, ma MP, hebu angalia MP kama Mandera South, MP Mandera, isipokuwa ule MP wa ODM Hussein Weitan, huo tu ndio MP. Na ukiangalia vizuri Mandera, mtu anaongea ni huyo MP wa ODM Hussein Weitan na ule MP wa Jubilee na alikuwa ndani ya Azimio. MP wa Azimio tu ndio MP wanafanyia watu kazi, lakini wale ma MP wale wengine waliingia project ya UDM, wote UDM hakuna kitu wanafanya, wote wanafanyia boss wao, na boss wao ni Ali Ibrahim Roba. Na tunakwambia Roba, hii mambo yako ya kusimamia ati election kila saa, ati hakuna mtu anapata, unatumia KDF ati kwa polling station watu wanapatiwa pesa, unatoa maagent wa candidate ingine. Hiyo mambo imeisha. Saa hii tuko na president wetu William Samoei Ruto. William Samoei Ruto, kumbuka, angalia Mandera iko na injustice sana, injustice sababu hakuna maendeleo inaendelea Mandera. Asante.
Thank you very much.